Ni katika mwendelezo wa matukio na taarifa mbalimbali kutokea hapa Uhondo Online TV. Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amewatunuku vyeti jumla ya wahitimu 39 wakiwemo wanaume 25 na wanawake 14 wa Kituo cha Jemolojia Tanzania TGC katika stashahada ya teknolojia ya madini ya vito na usonara. Akizungumza Dr. Biteko katika mahafali hayo ambapo amepewa heshima ya kuongoza mahafali ya kihistoria ya kwanza ya stashahada ya teknolojia ya madini ya vito na usonara ya TGC, amewapongeza wahitimu wote waliotunukiwa stashahada na pongezi kwa kituo hicho kwa kuwezesha wanafunzi hao kuhitimu masomo yao.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuendelea kuiamini sekta ya madini kama nyenzo muhimu sana ya kuchochea uchumi wa nchi yetu. Kipekee nimshukuru sana kwa maelekezo aliyoyatoa Mwanza, na mahususi alinielekeza kwamba kimarishe chuo cha jimolojia Tanzania, na hakuishia hapo, akatenga fedha bilioni 19 kwa ajili ya kazi hiyo. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais kupitia ninyi wahitimu kwamba ndoto alionayo Mheshimiwa Rais tutaifanya ionekane kwa vitendo. Hatutakuwa wasemaji sana, tutakuwa watendaji zaidi. Watanzania wanahitaji matokeo kama mama mwenyewe alivyo, hasemi sana lakini unaona matokeo. Nataka niwaombe Watanzania wote na hasa mlioko kwenye sekta ya madini, tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kumuombea rais wetu, lakini muhimu zaidi tuchape kazi tulio kwenye sekta ya madini. Kwenye madini bwana, hakuna maneno. Kwenye madini kinachoongea ni pesa, sio maneno. Huwa nawaambia wewe, kama unataka kuchimbia mdomo, chimba kwa mdomo, lakini wale wanaochimba madini acha wachimbe madini, na tutawalinda kwa gharama yoyote wale wanaotaka kuchimba madini, na tutawaacha wanaochimba kwa mdomo wachimbe kwa mdomo. Na mimi kama waziri wa madini huwa sihangaiki na mtu anayesema, nahangaika na mtu anayetenda. Kama unakwazwa mahali popote, njoo tujadiliane. Ndo kazi ya serikali kutatua changamoto. Nataka niwatie moyo kwamba serikali itawasapoti wachimbaji wote, wakataji wa madini, na sisi kama wizara jicho letu liko kwenu ili kuhakikisha kwamba mnakuwa mnabadilisha maisha yenu. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kukipanua kituo hiki. Mmesikia mratibu wa kituo amesema bilioni 7, ni zaidi ya bilioni 7. Hapa tutajenga gorofa, tutajenga jengo la gorofa 8. Jengo hilo litakuwa na madarasa, litakuwa na kumbi wa mikutano, litakuwa na mabweni, litakuwa na karakana. Na ili kufungamanisha kituo hiki na wafanyabiashara wa madini ya vito, tutakuwa na kituo kidogo cha wafanyabiashara wa madini kwenye jengo hili. Bilioni 7 zimetolewa mwaka huu wa fedha unaoisha. Mwaka wa fedha unaokuja zitatolewa bilioni 7 nyingine kwa ajili ya kukamilisha mambo hayo, na mwaka wa tatu zitatolewa fedha bilioni 5 kwa ajili ya kukamilisha shughuli hizo. Na ili mjue, Mheshimiwa Rais hatanii kwenye jambo hili, ametuelekeza tutoe mafunzo ya maana kwa wakufunzi wenu. Hivi ninavyosema, ametupa fedha milioni 716 kwa ajili ya kufundisha wakufunzi wetu. Tayari kwa awamu ya kwanza zimeshatolewa milioni 398 ili tupeleke wakufunzi waende kujifunza kwa watu waliobobea kwenye ukataji wa madini. Nataka niwahakikishieni kwamba baada ya muda mtaona kituo hiki kinabadilika na wala msivunjwe. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka msisitizo mkubwa sana kwa Watanzania kunufaika na madini kwanza kabla ya mtu mwingine. Mheshimiwa Rais anataka kuwaona hao Watanzania wanabadilisha maisha yao kutokana na sekta ya madini. Sisi tulio wizarani, yani mimi, naibu waziri na wasaidizi wetu walioko wizarani, tunatembea kwenye mstari ambao Mheshimiwa Rais ametuchorea. Nataka niwahakikishie ninyi wahitimu wa leo, mko kwenye mikono salama. Mama anayo mipango mingi kama nitakavyoeleza ya kusaidia sekta ndogo ya uongezaji thamani ili iweze kukua, na mimi sina mashaka mambo haya yatakwenda vizuri. Tumuombe Mungu atupe uzima. Nitawaelezeni mipango tuliyonayo kuanzia kwenye chuo hiki na maeneo mengine.